Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana na mimi kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio na kama unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube, WhatsApp pamoja na podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Lengo la vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri basi inabidi ufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Rafiki wa Yesu, na tuna kichwa kidogo cha somo kinachosema Imani katika jina la Yesu. Na leo ni siku yetu ya tatu ama kipindi chetu cha tatu. Na kabla ya kuendelea, kama ilivyo ada, nitoe shukrani tu kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kuweza kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya mtandao wa kijamii, ama iwe kwa kupitia podcast ya kwetu, ama kwa wao wenyewe kwenda, ama kwa wewe mwenyewe kwenda na kumfundisha mwingine, kumshirikisha mwingine kile ambacho umejifunza. Kwa kufanya hivyo, kama nilivyokuwa nikueleza huko nyuma, nitaendelea kusisitiza tena, unakuwa umetii agizo la Bwana Yesu kwa vitendo. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo unaweza ukasambaza ya mafundisho kwa kuhamasisha wengine wakasikiliza vipindi vya Neema na Kweli, iwe ni kwenye redio ama wakasubscribe kwenye YouTube channel, ama wakajiunga na group la WhatsApp, ama wakadownload wakapakua application yetu inayoitwa Uzima Time Podcast, au kwa wewe mwenyewe kwenda ukachukua hatua na kwenda kumfundisha mwingine kile ambacho umejifunza na kukielewa. Ukifanya hivyo basi umetimiza agizo la Bwana Yesu ambalo lina sura mbili. Moja alisema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili akasema nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hivyo kwa wale ambao wanachukulia kwa vitendo na wako serious na agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kulitii, nawapa hongera sana, nawapa wanasema nawapa tano kubwa, Tuko sawa sawa. Na kwa wale ambao hamjawahi kufanya hivyo ama wala hamna mpango wa kufanya hivyo, niwahamasishe tu. Ni jambo la aibu kwa wewe kusema unamwamini Yesu Kristo, kwa wewe kusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu haumtii. Jambo la fedheha, ni jambo la aibu, inaonyesha kwamba hujitambui. Kama unajitambua, utawahubiria wengine injili. Kama unajitambua, utahakikisha kwamba unafanya juhudi za kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo, kwa sababu hilo ndio agizo ambalo tulipewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Nitoe shukrani pia kwa ajili ya wale ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Kumbuka Bwana Yesu alisema imetupasa kuomba siku zote pasipo kukata tamaa. Na Roho Mtakatifu kupitia Paulo akasema imetupasa kuomba pasipo kukoma. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, kama wanafunzi wa Kristo, kama wafuasi wa Yesu Kristo, kama watu ambao tunamtii na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu ni maisha ya maombi. Nionyeshe Mkristo ambaye haombi, nitakuonyesha Mkristo ambaye maisha yake ni magumu. Nionyeshe Mkristo ambaye ni muombaji katika ufahamu sahihi, nitakuonyesha Mkristo ambaye anaishi maisha ya ushindi katika maeneo yote ya maisha yake. Hivyo basi hongera sana kwa wewe ambao umekuwa ukifanya maombi. Kwa wewe ambaye haufanyi maombi, nitakushauri ufanye namna hiyo. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao wameamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao wameamua kushiriki kuchangia gharama za uendeshaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio. Tunasema asante sana kwa kazi yenu iliyo njema. Injili inakwenda kama unavyoona, tumeshamaliza miezi 8 sasa, na tumebakiza miezi michache tu tumalize mwaka mzima tangu vipindi vya Neema na Kweli vianze kuruka kwa njia ya redio Januari 1 mwaka huu 2019. Na kwa maana hiyo basi tutakapofika mwisho wa mwaka kwa pamoja, kwa kila mtu Kwa mchango wake, iwe ni kwa kumhamasisha mwingine kusikiliza, iwe ni kwa wewe kuchangia, iwe ni kwa kufanya maombi, wote kama timu, kama mwili wa Kristo, tutakuwa tuna jambo la kujipongeza. Na nategemea tutakuwa tuna wakati mzuri sana tunapomalizia mwaka, na tutaangalia kitu ambacho tunaweza tukafanya kwa ajili ya kufurahia kutimiza mwaka mzima tangu vipindi vya Neema na Kweli vimeanza kuruka kila siku kwa njia ya redio. Na pia kwenye YouTube tumekuwa tukiposti haya mafundisho kila siku pasipo kukosa, kila siku pasipo kukosa. Na kwa maana hiyo tunafanya kazi nzuri kabisa kwa pamoja kwa kushirikiana. Hongereni sana. Basi tuendelee moja kwa moja na somo letu linalosema rafiki wa Yesu Kristo. Na tumekuwa tukiangalia mambo mengi, nitasisitiza tena wakati tunaelekea kwenye Yohana 15, ndio mstari mama ambao tunasimamia, Yohana mlango wa 15. Kumbuka tu rafiki, ninachofanya hapa ni kukushirikisha, ni kukupa dondoo chache chache. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, kwa muda mrefu mtizamo ulioko katika kanisa ni kama kwa Wakristo wengi uhusiano wao na Mungu, uhusiano wao na Yesu Kristo ni kama vile uhusiano wa nini? Niseme uhusiano wa askari magereza na mfungwa. Ni kama vile uhusiano wa mwalimu mkuu wa shule na mwanafunzi, school master na mwanafunzi. Ni kama vile uhusiano wa nini sijui nizungumzie. Yaani hakuna ukaribu. Ni kama vile una uhusiano ambao ni upande mmoja unatoa oda na upande mwingine kazi yake ni kutekeleza pasipo kuelewa. Nakumbuka wakati nimekwenda JKT zamani kidogo, tukiwa JKT nilienda kwenye ile kambi, kwa wale wanaofahamu kambi iko kule Arusha inaitwa Oljoro. Na tukiwa JKT tukaelezwa kwamba hapa mmekuja jeshini, hapa ukipewa amri hakuna kuuliza maswali, unatekeleza kwanza, alafu baadaye ndo unauliza afande, kwa nini umeniambia? Tukaambiwa ukiambiwa panda juu ya bati utokee upande wa pili, unahakikisha umepanda juu ya bati haraka sana, umetokeza upande wa pili. Alafu kama unataka kujua kwa nini ndo utauliza baadaye, huulizi kabla. Na kwa maana hiyo uhusiano ule ulioko ni tunasema ni one way traffic, ni unatiririka kutoka upande mmoja tu kwenda upande mwingine, kwa maana ya kwamba una afande anazungumza na kuruta. Wewe kuruta huna sauti yoyote, huna chochote unachoweza kuchangia zaidi ya kutii na kutekeleza lile agizo. Sasa watu wengi, pamoja na kwamba katika ufalme wa Mungu Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, lakini pia ni Bwana wa vita, na kuna swala la sisi kwenda kama askari wa Kristo, lakini pia kuna swala la urafiki, kuna swala la kuwa na uhusiano. Uhusiano na urafiki unakuwepo wakati gani? Wakati tumeingia kwenye kufanya ushirika na yeye, wakati tumeingia kwenye kufanya maombi na yeye. Bwana Yesu anasema wewe ingia chumba chako cha siri na baba yako aonaye sirini. Si. Kwa hiyo wakati nimeingia kwenye maombi pale ni wakati wa urafiki, tunakaa. Lakini tukitoka tukaenda kuhudumu, then hapo tuko kwenye sura ya kazi, tumevaa mavazi ya kazi, na kwa maana tuna mfalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo, anatenda kazi yake kupitia Roho Mtakatifu, tunapata maagizo, tunafanyia kazi. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa kwa hiyo nataka tuongezee dhana sahihi. Yes, pamoja na kwamba Yesu Kristo ni mfalme wako, ni kiongozi wako, ni Bwana wako, lakini pia anataka kuwa rafiki yako. Kwa hiyo tuende moja kwa moja basi kwenye Yohana ile 15, tujikumbushe mambo machache alafu tuendelee na somo letu. Anasema mstari wa 9, Yohana 15:9, kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kumbuka jana nikwambia, anasema amri zangu wingi, alafu angalia mstari wa 11. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Na nikakwambia hivi, Bwana Yesu anasema ili niweze kukaa katika pendo lake natakiwa nishike amri zake. Na ninaposhika amri zake, maana yake ni kwamba anasema pendo lake yeye Yesu litakaa ndani mwangu. Sasa najua Kiswahili wametafsiri vibaya, kwa sababu kwa Kiingereza anasema that my joy may remain in you, kwamba ili furaha yake Yesu Kristo ibakie ndani yangu. Na anasema furaha yake ikibakia ndani yangu inasababisha furaha yangu mimi iweze kufurika. Alafu anasema mstari wa 12, amri yangu. Kwa hiyo kule juu amesema amri zangu, hapa nakuelezea amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Anasema 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda mimi. Nikakueleza huko nyuma kwamba kipimo cha upendo zamani, ukisoma wakati Bwana Yesu amemuuliza amri iliyo kuu ni ipi, Akawa anaeleza kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nadhani kwenye kusoma Mathayo 22 mstari wa 37 na kuendelea. Alafu anasema na nyingine inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini ukija katika Yohana 13, Bwana Yesu anasema kuanzia mstari wa 38 35, anasema amri mpya nawapa, amri mpya nawaachieni, mpendane ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo katika Agano la Kale tulikuwa unampenda jirani yako kama nafsi yako. Katika Agano Jipya imebadilika, unampenda jirani yako kama vile ambavyo Yesu Kristo alikupenda akautoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Okay. 14. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwa angalia mstari wa 13 anasemaje? Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo Yesu anasema kitendo cha mimi kutoa uhai wangu kwa ajili yako wewe ni uthibitisho tosha kuwa wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwanza mtakapofanyia kazi yale ninayowaamuru basi mmekuwa rafiki zangu. Nakumbuka mwanzo wa kipindi nilikwambia kwamba kati alichotuamuru, alituamuru kwamba moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili, tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Nikakwambia kila mara unavyoshiriki kwenda kuhubiri injili na kwenda kuhamasisha mwingine kuwa mwanafunzi wa Kristo, maana yake ni kwamba unazidi kuthibitisha kwa vitendo, unazidi kushindilia, kusementi uhusiano wako na Yesu Kristo kama rafiki yako. Angalia ile 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Labda nikuulize swali hili rafiki. Je, wewe ni rafiki wa Yesu? Ukiangalia tangu umeokoka, tangu umezaliwa mara ya pili, mwenendo wako wa kila siku, na hapa sizungumzii tabia ya mwili, nazungumzia katika kutimiza maagizo yake. Je, unahakikisha kwamba unahubiri injili kwa watu? Je, unahubiri injili kwa kila kiumbe? Je, unawaeleza watu habari njema za ufalme wa Mungu? Je, unawaeleza watu habari njema za Yesu Kristo? Je, unahakikisha kwamba watu wanakuwa wanafunzi wa Kristo, ama wewe uko busy unageuza watu kuwa wanafunzi wa Musa? Na kama unafanya watu kuwa wanafunzi wa Musa, ni dhahiri kwamba huwafanyi watu kuwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Na kama huwafanyi kuwa wanafunzi wa Kristo, maana yake haujatii maagizo ya Yesu Kristo. Je, wewe ni rafiki yake? Jibu nalo mwenyewe. 15. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa wiki hii tumekuwa tukipigia kambi, ama katika kipindi hichi, ama katika wiki yetu ya pili tunaangalia swala la amri alizotupa. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkishika ni waamuruyo. Sasa tuende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, tuangalie mstari ule wa 21 tunaanza mpaka wa 23. Anasema hivi: wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. 22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake. Zake ni wingi, na kuyatenda yapendezayo machoni pake. 23. Na hii ndio amri yake. Kwa hiyo amerudi kwenye umoja. Amri zake sasa anasema hii ndio amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Nikakwambia kipindi kilichopita, swala la kuamini jina la Yesu ni agizo, ni amri. Nikakwambia na mimi nifanyaga maombi ya kijinga huko nyuma kwamba naomba Mungu kwamba nikienda nikiombea wagonjwa jina la Yesu lifanye kazi. No, no, no. Kama unatumia jina la Yesu na halikupi matokeo, ni kwa sababu huliamini hilo jina. Na kwa maana hiyo wewe ni kwamba umepuuza agizo la Mungu ambalo amekuamuru wewe kuliamini jina la mwanae Yesu Kristo. Na in fact nitakwambia, bila wewe kuliamini jina la Yesu Kristo, Ukristo wako una mashaka. Sasa kuna kitu nilikizungumza jana, nataka nikimalizie tena kidogo. Kwa hiyo tukaanza kuangalia kuliamini jina maana yake nini. Tukaenda kwenye Mathayo kama nakumbuka, kwa sababu nisipoweka mambo sawa sawa watu watakuja kuleta siasa ambazo hazipo, hazina kichwa la mguu. Mathayo 18 alafu mstari ule wa 19 hadi wa 20. Bwana Yesu anasema wawili wanapopatana juu ya jambo lolote wakiwa duniani. Ngoja tukasome Mathayo 18 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Mathayo 18 19 hadi 20. Anasema hivi: tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu anasema wawili au watatu, maana yake hata zaidi, watakapokusanyika kwa sababu ya jina lake, na yeye yuko hapo katikati. Kwa hiyo juzi na jana nikasema hivi, Inasikitisha sana kuona watu wamekusanyika kwa jina la Yesu, aidha nyumbani kwa mtu kwa ajili ya kufanya fellowship ama kufanya maombi, ama wamekusanyika kanisani kwa ajili ya kufanya ibada, kufanya fellowship, kufanya maombi, ama wana kikao kwa ajili ya namna ya kufanya kazi ya Mungu iende mbele. Alafu wanaanza ibada kwa kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu Kristo. Maanake Bwana Yesu amesema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi niko papo hapo katikati yao. Swali linakuja, unatambua nani? Unatambua uwepo wa rafiki yako Yesu, uwepo wa mfalme wako Yesu, uwepo wa Bwana wako Yesu, uwepo wa mkuu wako, ama unatambua uwepo wa adui yako? Yupi unayempa heshima? Manake saa nyingine Wakristo tunavyoenenda inakuwa ni kana kwamba, hasa makanisa ya kiroho, kana kwamba tunakusanyika kwa ajili ya ibilisi. Akili yetu tunampa attention. Muda na heshima tunayompa ibilisi wakati mwingine ni kubwa kuliko hata Yesu Kristo. Tuna Wakristo Yesu kwenye makanisa ya kiroho wanaamini zaidi kwenye uwepo wa shetani katikati yao kuliko kuamini uwepo wa Yesu Kristo katikati yao. Ngoja nikuulize swali. Hivi wapi ulisoma katika Agano Jipya? Manake kumbuka, katika Agano la Kale kanisa lilikuwa halijazaliwa bado. Tunafahamu Israel anaitwa kanisa la nyikani, lakini tunazungumzia kwa maana ya Yesu Kristo alikuwa hajafa msalabani. Kwa hiyo maisha ya kanisa, maisha ya Ukristo yameanza. Okay, niseme hivi, katika Agano la Kale Ukristo ulikuwa hujaanza bado. Ulikuwa kulikuwa kuna Uyahudi. Katika Agano Jipya ndo Ukristo umeanza baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hebu niambie, kwenye nyaraka zipi za mitume ambapo umesoma ukaona walianza ibada kwa kumpinga shetani? Sasa najua Petro wa kwanza 5:8 na Yakobo 4:7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hilo nalifahamu na nataka tulizungumze. Lakini tunampinga shetani wakati gani? Akasema mtiini. Hebu tena tukasome. Twende Yakobo 4:7. Maana tusipoweka haya mambo sawa haya yanaleta shida. Yakobo 4:7. Maana wengine wakisikia hivyo anasema, Huruma Gadi, sasa unajua wewe unaogopa mapepo, unaogopa kupambana. Ngoja nikwambie rafiki, njoo sehemu yote niliyopo. Mimi kufukuza pepo, aidha ni mzimu, ni majini ama ni kitu gani, ita chochote unachotaka kuyaita, haivuki dakika 5. Ndani ya dakika 3 yameondoka. Ni amri moja anachomoka. Kwa nini? Kwa sababu natambua mamlaka nilionayo katika Yesu Kristo. Natambua nafasi yangu na natambua nafasi ya hayo matakataka. Natambua nafasi ya ibilisi katika maisha yangu ama katika mkusanyiko wetu. Kwa hiyo usiwape attention. Sasa sikia, Yakobo 4:7 anasema hivi, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa nyingine Wakristo inakuwa kana kwamba wanaposoma mstari, wanasoma mstari umeandikwa kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. No, no, no. Amesema mtii Mungu. Kwa maana nyingine kubaliana na Mungu kwanza, alafu ndo umpinge shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo huwezi ukampinga shetani akakukimbia kama hujakubaliana na Mungu kwanza. Ndio maana watu wengine ikifika kwenye kufukuza mapepo wanatumia karibu siku nzima. Watu wengine nawasikilizaga mpaka nasikia kucheka. Hawajasema mtu jana tumefukuza pepo 300. Hebu acha hizo hadithi. Si. Sasa tulianza asubuhi mpaka saa 8 usiku tunafukuza pepo. Unajua kwa nini ulianza asubuhi mpaka saa 8 usiku? Ni kwa sababu huna maarifa moja, kwa sababu mbili huliamini jina la Yesu inavyotakiwa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu na mimi nilivyoanza kudili na mapepo, na mimi nilikuwa inanichukua muda mrefu hivyo hivyo. Nakumbuka mara ya kwanza naanza kufukuza pepo. Pepo la kwanza, sio la kwanza, mara ya pili actually. Nilianza kufukuza saa 8 mchana mpaka saa 6 usiku. Mara ya tatu ilivyokuja nikaanza kufukuza saa 4 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Kwa hiyo najua na kwa nini nilitumia muda mrefu kuondoa mapepo? Kwa sababu nilikuwa sina maarifa. Kwa sababu ya kutokuamini kwingi ambao kulikuwa ndani yangu mimi. Lakini baada ya kupata maarifa na kutii kile ambacho Mungu amesema kwamba kuliamini jina la Yesu Kristo ni amri, sasa hivi dakika 3 nyingi. Njoo kwenye mikutano yangu utaona. Njoo kwenye mikutano yangu uone wakati tunafukuza pepo. Hutaona mtu ameshikwa, amefungwa miguu na kamba, sijui watu 7 wamemrukia yule mtu juu anakaa na pepo. Utaona huo ujinga. Hiyo ni kwa sababu ya kukosa maarifa. You see, vita vyetu si vya damu na nyama. Humtoi pepo kwa nguvu na misuli. Pepo anatolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukijitambua rafiki, kazi inakuwa nyepesi mno. Wengine unakuta wanafukuza pepo kwa sababu ya kutokuamini kwao, kutokuamini jina la Yesu. Unakuta mtu ameanguka chini na pepo, una wapendwa kama 10, wote wanakemea pepo.
Toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo, toka, toka. Naomba nikuulize swali. Tabasamu tu tunajifunza rafiki. Kama una pepo amelala chini, mko watu zaidi ya watatu, labda mko 7, mko 8, mko 9, wote mnamkemea yule pepo, mnamfukuza. Naomba nikuulize, pepo amtii nani? Maana una mtu mmoja anasema pepo toka katika jina la Yesu Kristo, mwingine anasema nakuchoma katika jina la Yesu Kristo, mwingine anasema nakumwagia maji katika jina la Yesu Kristo, mwingine anasema nakurudisha kuzimu katika jina la Yesu Kristo, mwingine anasema nakupeleka ziwa Tanganyika. Huu pepo aende wapi? Kwa hiyo pepo anakaa anasema haya mazibu haya, hebu ngoja niyaone, hata yajua anachozungumza. Kwa hiyo ninyi wenyewe mnapingana. Kwa hiyo utaratibu sahihi ni upi? Chagueni mtu mmoja ambaye ataamuru yule pepo atoke. Kwa sababu pepo haondoki kwa sababu ya wingi wenu. Pepo anaondoka kwa sababu ya kutii jina la Yesu Kristo. Kwa sababu huyu anayezungumza na pepo anaamini kwenye mamlaka na nguvu iliyopo katika jina la Yesu Kristo. Sasa shida inakuja hapa. Utaaminije mamlaka na nguvu iliyoko katika jina la Yesu Kristo wakati wewe mwenyewe hauamini unapoanza ibada zenu kwamba Yesu yuko hapo, pamoja na kwamba Yesu alisema niko katikati yenu? Utaaminije Yesu yuko hapo? Kwa sababu kumbuka Yesu alisema katika Yohana 14 mstari wa 12 hadi 13, anasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya naam na kubwa kuliko hizi, kwa sababu nakwenda kwa Baba. Alafu 13 anasema na mkiagiza ama mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo mimi, yani yeye Yesu, nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema lolote utakaloagiza kupitia jina langu, mimi mwenyewe Yesu nitakuja kulifanya. Sasa swali langu ni hili. Kama nyie mnaanza ibada, mnaanza fellowship, na Bwana Yesu anasema mkikusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yenu, halafu hamuamini kama Yesu yupo, badala yake mnaamini shetani ndio yuko katikati yenu, mnaanza kwa kumfunga na kumkemea. Swali, utakapofika ukutana na pepo, jini, mzimu ndani ya mtu, alafu ukaanza kuamuru yule mzimu aondoke kwa jina la Yesu, utakuwa wapi na ujasiri kwamba Yesu yupo? Ndio maana mnachukua ujasiri wenu kwamba mnadhania mkiwa 7, mkiwa 8, mkiwa 9, wote mnaongea, wote mnakemea, wote mnapiga kelele kwamba pepo atawatii. Pepo hawatii kwa ajili ya msuli wenu. Pepo anatii jina la Yesu Kristo. Unakumbuka watoto wa Skewa, ukisoma Matendo ya Mitume 19, wakawaambia yule pepo, tunakuamuru kwa Yesu Kristo yule anahubiriwa na Paulo. Pepo akasema nini? Akasema Yesu Kristo tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni wakina nani? Na mimi nataka nikuulize, wewe kama hauliamini jina la Yesu, kama kwenye mkusanyiko wenu wa kanisa hammwamini jina la Yesu, mnaanza ibada zenu kwa kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu Kristo ambaye amewaokoa, ambaye amewanunua kwa damu yake, ambaye anawalinda kwa jina lake, ambaye amesema nipo katikati yenu. Ninyi badala ya kutambua uwepo wake mnaanza kutambua uwepo wa shetani. Kwa nini shetani asiwavuruge kwenye ibada zenu? Kwa nini shetani asiwasumbue? Kwa sababu ngoja nikuulize swali. Rafiki, ingetokea wewe una mpinzani wako, alafu mmeenda kwenye sherehe, alafu mpinzani wako akatambuliwa wa kwanza kabla ya wewe, utajisikiaje rafiki? Si Yesu anakuja katikati yetu, tumekusanyika kwa ajili ya jina lake, yuko amejaa tabasamu, anafurahia kufanya ushirika na sisi. Badala ya kutambua uwepo wake kwanza, tunaanza kutambua uwepo wa shetani kwanza. Kwa nini Bwana wetu asihuzunike? Kwa nini asione kwamba tumemkataa? Na ndio maana mkishaanza kufanya maombi mnaanza kusumbuliwa na mapepo, watu wanaanza kusinzia, vitoto vinalia, sijui, yani vurugu tu kwenye ibada. Alafu nasema leo shetani alijiinua sana, kesho inabidi tuombe masaa matatu zaidi, tuje tufanye kwenye mkesha tushughulike na shetani. Usidanganyike rafiki. Anza kwa kuamini kuwa Yesu Kristo yuko katikati yenu. Mnapoamini kwamba Yesu Kristo yuko katikati yenu katika ibada yenu, mnaanza kwa kumsifu, kumwabudu, kumtukuza, kumshukuru, kumfurahia, kumpenda. Na unapofanya hivyo inaanza kujengea ujasiri kwamba Yesu Kristo ni kweli yuko pamoja na wewe kila mahali. Kumbuka alisema tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo popote utakapoenda utakuwa na ujasiri kwamba Yesu yupo. Na ikitokea kuna mtu ana pepo katikati yenu, hamtaomba wote, mtu mmoja mtamchagua, atasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, atamwamuru pepo, pepo naye ataondoka. Sijui kama tunaenda sawa sawa rafiki. Nataka nikufundishe haya mambo ni mepesi mno. Sasa shida muda umetuishia, kesho nitaendelea kubonyezea hapa hapa ili tuweze kuelewana. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa kama unataka kutumia jina la Yesu Kristo kudhibiti pepo, majini, mashetani na everything, hatua ya kwanza ni kumkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya mambo yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema na mamlaka ya Yesu Kristo. Ninaamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji mlinzi wa maisha yangu pamoja na mpaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Naomba mimi kuwa rafiki yako Yesu. Asante kwa kuwa umenikubali mimi kuwa rafiki yako. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Usikae kimya na ushuhuda. Ni muhimu sana ukashirikisha hilo na tukasimama na wewe katika maombi. Tuko sawa sawa rafiki. Kwa hiyo usiache kutuandikia, usiache kutuambia. Mpaka hapo nakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.